Mechi ya mtani wako umekuja kuangalia mpira ambao mtani wako ameshinda mabao 3-1. Unazungumziaje mechi ya leo ambayo umekuja kuitazama?
Mechi ilikuwa upande wa Simba. Sidhani kama ilikuwa ni mechi labda ya ushindani kiasi hicho, tofauti na nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu niliangalia ni timu ambazo zote bado zinajitafuta kwenye nafasi ya pili, especially Singida. Nikajua mwalimu wa Singida ataingia na approach ya kushambulia zaidi kwenye eneo la Simba, lakini mwisho wa siku ameweka strikers ambao wote wanafanana kiuhalisia. Ukimwangalia Meddie Kagere ni clinical finisher, ukimwangalia Kazadi the same. Kwa hiyo kulikuwa hamna mtu wa kumrahisishia kazi mwenzie. Kwa hiyo baada tu ya kikosi kutoka nilijua itakuwa ni total football kwa Simba Sports. Na ndio kilichotokea humu ndani. Kuhusu magoli sijui nini, tushacheza nao Singida hapa tukapata magoli 4-1 na mpira tulicheza mkubwa. Unazikumbuka zile no looking pass za kina Faisal, za kina Moloko, mikimbio yake kila yani sio muumini wa mipira hiyo, mimi ni muumini wa pira popcorn. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba amepata pointi 3 au magoli 3. Mchezo ukamalizika hivyo.
Watu wanazungumzia sana goli ambao Sakho alilifunga pale leo. Nakwambia mpaka sasa hivi kwa goli lile ndio goli bora la mashindano la msimu 2022 2023. Mpaka sasa hivi kwa chuma kile nakwambia alifunga goli kama lile kwenye msimu wa Kafu ambao ulimalizika mwaka jana, na goli lile likafanikiwa kuwa goli bora la msimu. Sasa limehamia kwenye ligi lile lile, nakwambia mpaka sasa hivi watu wamefunga shughuli kwenye goli bora.
Huwezi ukasema hiyo kwa sababu mechi zijaisha, huwezi ukafunga shughuli. Kuna mechi zaidi, Simba ana mechi zaidi ya 8. Anaweza akaja akafunga yeye mwenyewe goli zuri kushinda hili. Lakini kwa goli la leo nampa credit Shomari Kapombe. Kuanzia alivyo win mpira usitoke nje. Kwa mimi kwangu assist ilikuwa ni ina umaana kuliko hata goli lililofungwa. Kwa sababu ile magoli kama yale Sakho anafunga kila siku tunamuona akiwa kwenye position anapiga bicycle kick. Kwa hiyo nampongeza kwa sababu kufunga bicycle kick sio kila mtu anafunga. Kwa hiyo pongezi nampa bwana mdogo Sakho pamoja na credit kwa Shomari Kapombe. Ni goli zuri ambao mwanamichezo yote unasimama hata kama uko jukwaani, yani hata kama ni mpinzani mtani ameishinda, lakini unawapongeza kijana aliyefunga na aliyetoa assist. Kwa hiyo ni goli zuri, tuishie tu hapo kusema ni goli zuri. Hata nikisikia limekuwa goli bora la mashindano, sidhani kama itakuwa ni jambo la kushangaza.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye leo amekukosha kweli kweli?
Amenikosha kweli kweli. Obvious ni Clatous Chota Chama. Kuanzia run zake, set pieces, mipira yote ya magoli mawili Simba amepata kwa set pieces. Hauachi kusifia ubora wa Clatous Chota Chama. Usiposifia utakuwa ni, yani unakuwa kama mchoyo wa fadhila. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo ukimtoa Bruno Gomez namchukua Clatous Chota Chama. Kulikuwa kuna battle la viungo. That's why unaona kipindi cha pili magoli yalikuwa yanatafutwa kwenye wings za pembeni. Upande wa Kibabage Zimbwe na upande aliokuwa anacheza kipindi cha pili Kazadi. Kwa hiyo mwisho wa siku kulikuwa kuna battle kwenye eneo la kiungo. Watch kumpongeza Bruno Gomes da Rosa kwa free kick anafunga. Ametoka kufunga timu kubwa kama Azam FC, leo hii anawafunga Simba Sports. Ni mwendelezo wa ubora wake. Kwa sababu mpaka saizi mimi yule namtem kwenye viungo bora wa ligi. Kwa sababu kinikumbusha mara ya mwisho kiungo ligi kuu Tanzania bara kufikisha goli 9. Inahitaji sasa mimi nikae nitulie nianze kutafuta kwenye vitabu vyangu kwenye makabrasha. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anacheza timu yoyote East Africa Mashariki, sio Tanzania tu. Kwa hiyo pongezi kwa bwana mdogo. Anacheza timu kama Singida mechi nyingi week out week in, anacheza kwenye viwanja vigumu tofauti na kina Clatous Chota Chama, kina Aziz Ki ambao mechi za home always wako kwa Mkapa, kuna nyasi nzuri, uwanja unawaruhusu kucheza. Kwa hiyo inaonyesha ni daraja gani la mchezaji aliyokuwepo Bruno Gomez. Itoshe tu kusema ni class, yani ni class, ni midfield ambaye dunia sasa hivi inamtamani kwa naye kwenye timu yoyote ile.
Wanakuambia kwamba mechi hii ya leo ya Simba dhidi ya Singida, mechi hii kukuwa na mkono wa wananchi. Wanakuambia kwamba wale Singida walipokelewa Victown, lakini watu wakamwona Ally Kamwe leo msemaji wa Yanga amekuja kwa ajili ya kuwapa support Singida Big Stars. Hii vipi wananchi kweli mliandalia mazingira hayo ya kuamini ya kwamba Simba leo anakuja kupoteza?
Kwani hujaona mipira mingine aliyokuwa anapiga Meddie Kagere? Ile mipira mimi na hakika angekuwa Deus Kaseke tungekuwa tunaangalia mambo mengine. Mipira yani Kagere mimi ninayemjua hizi akatoa pasi eti mpira unakata kona kweli. Yani Kagere ninayemjua mimi ilikuwa ni jambo tu la kumwekea Kazadi anamalizia. Kwa hiyo wasije wakasema kwamba sijui ni tawi letu ni nini, kwa sababu mechi ya leo alikuwepo yuko Ndemla, alikuwepo yuko Pascal Wawa, alikuwa yuko Meddie Kagere. Kwa hiyo ilikuwa yani Vijana wetu waliokuwa Singida leo walikuwa ndo kama Kaseke hivyo anatumikia adhabu, Boxer alikuwa jukwaani, Yasini Mustafa nadhani hukumuona kwenye timu leo. Kwa hiyo mimi nadhani ni mtu na ex wake walikuwa wanacheza kwenye mechi moja.
Unataka useme ya kwamba Kagere kama alikuwa hataki kuifunga Simba.
That's why Kagere amewaangusha wenzie. Angalia ile move ambayo ilikuwa inatengenezwa Singida kupata goli, ambaye anapeleka pasi inaenda Malkit bala kumfikia Kazadi. Angalia reactions za wachezaji wa Singida, wanamlalamikia unafanya nini? Tuko nyuma kwenye matokeo, tuko 2-1. It's a chance imekuja tu clear matokeo tusawazishe. Yeye anafanya mistake kama ile mchezaji mkubwa ambaye tayari ni proven kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kuna uwalakini fulani hivi. Pasco Wawa mechi anazocheza week out week in sio yule ambaye nilikuwa nimemuona leo. Ilikuwa leo ni total dominance kwa Simba, na sielewi ilikuwa total dominance kwa sababu gani? Kwa sababu Singida uwezo walikuwa wanayo, nia walikuwa wanayo. Kwa mwisho wa siku mpira ni mchezo wa kikatili. Mechi imeisha kwa bao 3-1. Ninachofurahia zaidi, ndugu zetu wanaendelea kukosa clean sheet. Wafungaji ni wapya sasa, kama Sakho haelekea hata kumkaribia Mayele, Baleka anaandika goli lake la pili. Kidogo Saido anatia tia alarm kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini Simba ndo ile ile mechi inazidi kuisha. Wameshinda leo, tunashinda kesho. Kuna kuwa hakuna tofauti ya pointi zaidi tu. Diarra kesho anakuja kuandikisha clean sheet. Yani week out week in sisi tunaandika numbers, wenzetu wanashangilia magoli mazuri na assist na vitu kama hivyo. Lakini sisi kesho tukija, Diarra ataondoka na clean sheet yake, anaongeza namba. Kalala Mayele obvious, unajua kukutana na Namungo nini kinatokea kwenye uwanja huu. Tokea Julio mcrash bwana mkubwa Mayele, unajuaga nini kinatokea. So mechi ya Namungo na Yanga haitakuwa ni mechi nyepesi, kwa sababu ukisikia Namungo na Yanga haikuwahi kuwa mechi nyepesi. Refer kwenye last mechi iliyopita, individual mistakes zimewamaliza Namungo, tumeondoka na pointi 3 kule Majaliwa. Goli la pili Nahimana anafanya mistake, Tuisila anaweka mpira kambani. Goli la kwanza faul ya Aziz Ki, kipa anatema, Bangala anakuja kumalizia. Kwa hiyo sitegemee kama itakuwa ni mechi nyepesi, ila itakuwa ni mechi ngumu ambayo Yanga tutapata pointi 3 kuelekea ubingwa.
Bwana, shukrani.
Shukrani, shukrani mzee.
Mechi ya mtani wako umekuja kuangalia mpira ambao mtani wako ameshinda mabao 3-1. Unazungumziaje mechi ya leo ambayo umekuja kuitazama?
Mechi ilikuwa upande wa Simba. Sidhani kama ilikuwa ni mechi labda ya ushindani kiasi hicho, tofauti na nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu niliangalia ni timu ambazo zote bado zinajitafuta kwenye nafasi ya pili, especially Singida. Nikajua mwalimu wa Singida ataingia na approach ya kushambulia zaidi kwenye eneo la Simba, lakini mwisho wa siku ameweka strikers ambao wote wanafanana kiuhalisia. Ukimwangalia Meddie Kagere ni clinical finisher, ukimwangalia Kazadi the same. Kwa hiyo kulikuwa hamna mtu wa kumrahisishia kazi mwenzie. Kwa hiyo baada tu ya kikosi kutoka, nilijua itakuwa ni total football kwa Simba Sports. Na ndio kilichotokea humu ndani. Kuhusu magoli sijui nini, tushacheza nao Singida hapa tukapata magoli 4-1 na mpira tulicheza mkubwa. Unazikumbuka zile no looking pass za kina Faisal, za kina Moloko, mikimbio yake.